Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha elimu ya mustalahul hadithi, na leo moja kwa moja tunaingia katika halaka yetu ya 8, na maudhui yetu kama tulivyokwisha kuzungumza kwamba tunazungumzia hukumu ya hadithi sahihi. Ma huwa hukumu alhadithi sahihi? Ipi hukumu ya hadithi sahihi? Dr. Mahmudu Tahani amesema kwamba ujubu alamalu bihi biijmaa ahli alhadithi, kwamba ni wajibu kufanyiwa kazi hadithi sahihi. Inapokuja riwaya ikawa imesihi, ni wajibu kufanyiwa kazi, kufanya amali, kufanya matendo, kufanya ibada na kufanya jambo lolote linaloelekeza hadithi hiyo sahihi kwa mujibu inavyoelekeza. Kwa hivyo hili ni kwa ijmaa ya watu wa hadithi, wa man yu'taddu bihi min al-usuliyina wal fuqaha, na watu wanaozingatiwa kati ya wanavyuoni wa usuli al-fiqh na wanavyuoni wa fiqh. Wapo baadhi ya madhehebu na baadhi ya wanavyuoni wamedai kwamba hadithi sahihi peke yake haiwezi kufanya kazi, ambao tutawazungumza hao watu mwishoni mwa mlango huu wa hadithi sahihi tutakapofika insha Allah. Kwa hivyo kiujumla kwamba hadithi sahihi ni hadithi, ni hoja katika hoja ya kisheria. Inapokuja hadithi sahihi hutakiwi kuipinga hiyo hadithi sahihi, kama inavyokuja kuelekeza ndivyo unavyotakiwa kufanya kwa mujibu wa arkani na nguzo za elimu ya mustalahul hadithi na wanawavyuoni wa fiki na usulul fiki. Pointi ya pili ya mwisho tutakayochukua leo, muradu biqaulihim hadha hadithu sahihun au hadha hadithun ghairu sahih. Wanavyuoni wa hadithi wana ibara wanaitumia, ambapo pakubwa katika jamii, katika media, wanavyuoni, maimamu unawasikia wakizungumza kwamba hii hadithi ni sahihi, hii hadithi sio sahihi. Wanakusudia nini wanavyozungumza hivyo? Ina maana gani hadithi sahihi na hadithi isiyokuwa sahihi? Anasema almuradu biqaulihim hadha hadithu sahihu anna shurutu alkhamsa as-sabiqa qad tahaqqaqat fihi, kwamba wanaposema hii hadithi ni sahihi, maana yake zile sharti tano tulizozisoma katika kipindi kilichopita imekamilika katika hiyo riwaya unaoambiwa kwamba ni sahihi. Kwa hivyo zikikamilika sharti hizi kwenye hadithi, hadithi hiyo inahukumiwa kwamba ni sahihi. La annahu maqtu bi sihhatihi fi nafsi al-amri. Inaposema hadithi sahihi sio maana yake kwamba ni 100% tunakata kwamba haya ni maneno ya Mtume. Kwa sababu gani? Lijawazi al-khata wa nisyani ala thiqa. Huyu thika tunayemwamini, huyu thika tunayemkubali kwamba uko uwezekano ukampitikia mwanadamu, ukampitikia wanadamu akasahau au akakosea. Katika mlango wa elimu ya hadithi mmoja katika kutubu ya Jarh wa Ta'dil, kuna mlango unasomwa wa wahmu. Wahmu maana yake ni wale maimamu wakubwa wanapokuwa wanajichanganya, kwa sababu wahmu unapotokea kwa mahufadhi haiwi qadih lahum. Inapokuwa inatokea kwa watu wasiokuwa mahufadhi ambao ambayo kujichanganya kwao ni kukubwa kuliko kupatia kwao, hapa ndio inapokuwa tatizo. Al-Imamu Sufyanu Thauri anasema laisa yakadu yaflitu min al-ghalati ahadun, hakuna mwanawachuoni yoyote ambaye anayeweza kukwepa kukosea. Ina maana wanawavyuoni wa hadithi ilikuwa ni kitu cha kibinadamu. Wanawavyuoni wa hadithi ilikuwa kwao ni kitu cha kibinadamu kinawatokea, ambapo moja kwa moja kinawapelekea wakosee kwenye hadithi. Inawezekana makosa hayo ya kuwepo katika isnadi ya hadithi, au inawezekana yakapatikana makosa hayo katika sanadi ya hadithi. Mfano, al-Imamu Ibn Qayyim al-Jawzi kwenye Zadul Maadi alikuwa anazungumzia matukio yaliyochanganywa na baadhi ya mahufadhi, matukio yaliyotokea katika Fathu Makka wakapeleka katika amu wa kuhiji Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hijjatul Wadaa. Akasema wasafara alwahamu min zamani ila zamani, yakatokea yakadhihiri makosa, jambo lilitokea katika kipindi hiki, wao kwa kukosea kwa binadamu wakapeleka katika kipindi kingine. Wa min makani ila makani, tukio lilitokea sehemu fulani, Wao, yani tukio lilitokea kwenye mfano Fatuhu Makka, wakalipeleka katika Hijjatul Wadaa. Wa min waqia ila waqia, tukio limetokea jengine, wao wakabadilisha wakapeleka kwenye tukio jengine. Anasema kathira ma yaridhu lilhuffadh wa man dunahum, hili mara nyingi lilikuwa likitokea kwa wanavyuoni wakubwa wa hadithi, mahufadhi, na hata wale ambao wadogo wao waliokuwa chini yao walikuwa wakitokea kujichanganya kitu kama hiko. Kwa hivyo jambo la kujichanganya liko katika ulimwengu wa hadithi ambalo halipingiki, na ndio maana swala la kusahihisha hadithi ni swala la ijtihadia, sio ni swala la qat'iyya. Kwa hivyo mwanachuoni anapokuja akaisahihisha hadithi, sio maana yake kwamba anakusudia kwamba haya maneno kwa 100% unatakiwa uyafuate hivi au ndio iko hivi. La. Al-Imamu Tabari kwenye kitabu chake inaitwa Tahdhib al-Athar, anapokea hadithi kisha anamalizia chini ya ile riwaya, ana maneno yake, anasema baadhi ya hadithi amefanya hivyo, anasema wa hadha khabaru indana sahihun sanadu, kwamba hii riwaya niliyokueleza kwetu sisi au kwangu mimi ni sahihi sanadi yake. Wakad yajibu an yakuna ala madhhabi al-akharina saqiman ghaira sahihi lilal, kwamba huenda hadithi hii ikawa kwa watu wengine si sahihi kwa sababu ya baadhi ya dosari. Imamu Tabari anakueleza hizo baadhi ya dosari ambazo Imamu Tabari anakueleza hizo baadhi ya dosari ambazo zipo katika hizo riwaya ambayo yeye ameziandika katika kitabu chake kinachoitwa Tahdhibul Athar wa Tafsiri Thabit an Rasulillah min al-Akhbar. Kwa hivyo hii ni jumla ya maelezo ya kwamba kutoka kwa maimamu wa hadithi kwamba inapohukumiwa hadithi ni amru ijtihadi, sio ni sala qat'i. Kwa hivyo mwana wa chuoni wa hadithi anaweza akaihukumu hii hadithi ni sahihi ikawa si sahihi, kukawa kuna makosa ndani yake. Na ndio maana sisi tulisoma katika kipindi kilichopita kuna illa. Illa ni sababun khafi yaqdahu fi sihhati alhadithi ma anna dhahira salamatu minhu, kwamba dhahiri inaonekana hii hadithi iko thabiti, kumbe haiko hivyo. Nikupe mfano mwingine wa dhahiri kabisa. Tuna shekhe maarufu anaitwa Shekhe Albani, ana hadithi kibao amezisofisha, nyingine amezisahihisha. Katika hali ya kibinadamu akajikuta zile ambazo mwanzoni alisema sahihi, katika vitabu vingine akasema hii bwana, mimi kule nilikosea, kwa hivyo sasa hivi ninageuza maneno, hii sasa hivi ni sahihi. Ile ilikuwa dhaifu mwanzo, na ile ilikuwa dhaifu mwanzo anabadilisha maneno, ambapo baadaye anasema hii hadithi bwana haikuwa dhaifu, badala yake ilikuwa sahihi. Kwa hiyo ilikuwa sahihi anasema ilikuwa ni dhaifu, na ile ilikuwa dhaifu anasema ni sahihi. Kwa hivyo hii ni hali ya kibinadamu ya kawaida, ni swala ijtihadia, sio swala kwamba lina uhakika kwa 100%, ni jambo la dhanni dilala. Kwa hivyo wanaposema wanavyuoni wa hadithi hii hadithi ni sahihi, maana yake kwamba imetimiza sharti tano tulizokwisha kuzisoma, na inajuzu licha ya kwamba wanawavyuoni kukwambia hii ni sahihi kukawa kuna makosa. Mfano mwingine wa kawaida, Imamu Bukhari, Imamu Muslim wana riwaya zipo katika hadithi zao zimekataliwa. Kwa sababu gani? Zimetiwa dosari na wanavyuoni wameziona kwamba sio sahihi, ambazo zitakuja insha Allah tutazizungumza kwenye ahadithi mutafu bil qarain. Al-Imamu Mubarak amesema waman yaslam min alwahm, nani anaweza akasalimika kutokosea? Ina maana kukosea ni jambo la kawaida sana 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 kwa watu wa hadithi. Al-Imamu Khatibu Baghdadi anasema kwamba al-ihtiyatu lilmuhaddithi wal aula bihi an yarwiya min kitabihi yaslama alwahmu walghalat, kwamba ni bora kwa mwanachuoni wa hadithi ifike wakati anapopokea riwaya pale apokee kwa kitabu chake kile alichoandika, yani zile riwaya awe anatumia kitabu kuzisoma ili apate kusalimika na kujichanganya. Na anayejichanganya pakubwa, ndugu yangu, nishakwambia ni mathika. Kwa hivyo hapa baada ya kuwa kuna tatizo kwamba baadhi ya wanawavyuoni au wote tunaweza tukasema kwamba hakuna aliyesalimika na kujichanganya, wakaweka mlango wa ihtiyati. Mfano mlango wa ihtiyati, Imam al-Bukhari kwenye sahihi yake alisema hivi: wa hadithu Anas asnad wa hadithu Jarhad ahwat hatta takhruja min ikhtilafihim. Katika mlango wa je, mapaja ni uchi au sio uchi, Imamu Bukhari akaiandika riwaya ya Anas ibn Malik kwamba mapaja si katika sehemu ya uchi, lakini akasema kwamba ukitaka hadithi sahihi basi hii ni hadithi ya Anas ibn Malik ambayo mapaja si sehemu ya uchi. Wa hadithu Jurhud ahwatu hatta nakhruja min ikhtilafihim, na hadithi ya Jarhad Ni hadithi ni ahwatu zaidi, ya kujitoa kwenye wasiwasi zaidi, ya kujitoa kwenye mashaka zaidi, mpaka ili au kwa malengo tupate kutoka katika ikhtilafu ya wanavyuoni, je, mapaja ni katika uchi au sio katika uchi? Kwa hiyo na utaona kwamba huku kuna hadithi sahihi, lakini Imamu Bukhari akakupeleka katika hadithi dhaifu. Kwa sababu gani? Kuna ahwatu anakokupeleka. Ndio maana al-Imamu Suyuti kwenye Tadribu Rawi akasema wayumalu bidhaifi aidan fi ahkami idha kana fihi ihtiyatun, inafanyiwa kazi hadithi dhaifu pale inapokuwa kwenye ile ahkami yenyewe kuna ihtiyat. Kwa mfano wa hii hadithi ambayo ameitolea Imamu Bukhari, hadithi ya Juruhudi ameiweka Imamu Al-Hafidh Ibn Hajar Asqalani kwenye Taghliqi Ta'liqi, akazitaja njia zake nyingi, akaihukumu kwamba ni mustarib. Pia amefanya hivyo Ibn Rajab Al-Hanbali kwenye Fathul Bari yake, amezikusanya, amezihukumu kwamba ni dhaifu, ni mutarib. Bali hata mwenyewe Bukhari amesema katika Tarikh al-Kabir, amesema kwamba moja ya njia aliyozitaja pale akaihukumu kwamba ni dhaifu, haisihi. Kwa hivyo tunaona kwamba hadithi zinapohukumiwa sahihi, bado kwamba kuna njia nyingine wameweka katika kudhibiti kwamba inawezekana kwamba hii hadithi kuna makosa ya marawi, wakakupeleka katika mlango wa ihtiyati ambao ni mlango muhimu. Wanawavyuoni wameandika hadithi ambazo ghairu muftabiha, ambazo ni sahihi lakini wanavyuoni hawakuzitolea fatwa, ambazo pia hizo nazo tunatakiwa tuzijue. Walmuradu biqaulihim hadha hadithu dhaif, na wanaposema kwamba hadithi hii ni dhaifu au sio sahihi, kinyume yake tu kwamba hadithi hizi hazijakamilisha vigezo vitano, lakini sio maana yake kwamba ni uongo moja kwa moja, hapana. Bali hata waongo wakati mwingine walikuwa wakisema kweli. Ziko riwaya ambazo wamepokea waongo na wamepokea wa kweli, zile za waongo zikahukumiwa ni uongo na zile za wakweli zikahukumiwa kweli. Mfano riwaya ameipokea Ibn Adi kwenye Al-Kamil fi Dhuafa ar-Rijal, riwaya hadithi mashuhuri, anasema aljannatu tahta aqdami ummahati, kwamba pepo zipo katika nyayo za kina mama zetu. Hadithi mashuhuri kwetu sisi. Ameipokea Ibn Adi kwenye Al-Kamil kwenye tarjuma 1829 katika tarjuma Bwana Musa ibn Muhammad ibn Ata, akasema yasrukul hadithi, jamaa hili ni jizi la hadithi. Jizi la hadithi ni jitu ambalo, tufute picha ya haraka haraka, ni kwamba wewe unapita katika madrasa ya mtu unaikuta hadithi imeandikwa, unakopia, unaenda kuwafundisha watu. Maana yake wao walikuwa zamani huko majizi ya hadithi, anapita mfano kwenye darasa la elimu au anamsikia mtu anasoma hadithi, yeye moja kwa moja anaitengenezea sanadi yake, anaipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ni maudhu, hadithi za majizi ya hadithi ni maudhu, lakini hadithi hii imekuja mukabili wake riwaya sahihi ambayo ameipokea Imamu Nasai kwenye Sunanil Kubra na Hakim katika Mustadraki wake. Bwana Muawiya ibn Jahimat al-Salami alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nataka nipigane jihadi pamoja nawe. Akamuuliza, je, una mama? Akamwambia naam. Akamwambia, shikamana na mama yako, fa innal jannata inda rijli falzamha fa innal jannata inda rijlaiha, shikamana na mama yako. Kwa sababu gani? Pepo ipo katika miguu ya mama yako. Kwa hiyo ile ya mwanzo ni maudhu tunaiona, hii nyingine ni sahihi. Maana yake ni kwamba inaposemwa hadithi hii ni dhaifu, sio maana yake ni uongo, kwa sababu tunasoma katika vitabu vidogo vya nahau tunaambia kad yasdukul kadhubu, huenda yule muongo wa kutupwa siku moja akaamua kusema kweli. Kwa hivyo basi Al-Imam Ibn Abdul Barr akasema katika kitabu chake At-Tamhid lima fi Muwatta min al-Maani wal Asanid, akasema hivi: wal hadithu dhaifu la yudfa wa illa lam yuhtaj bih, hadithi dhaifu hazitupi jaani hata kama si hoja. Licha kwamba hadithi dhaifu sio hoja, hazitupi jaani, hazitupi jahani. Waruba hadithi dhaifu lisnadi sahihu lmaana. Sababu gani? Wakati mwingine hizo hadithi dhaifu lisnadi zina maana sahihi, ndugu yangu. Wa ila huna aqulu lakum salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.